Wakati wa shida, wakati wa magonjwa, ukimuita atakusaidia, atakutangulia na atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo magani hayo usiyoyajua? We muite tu Mungu, mulilie tu wakati wowote, wakati ambapo uko na shida, wakati ambapo hauna shida, wakati ambapo una raha, una shida, we muite tu Mungu, atakuonyesha yale mambo usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo Biblia inatufunza, inatuambia ya kwamba usiwe yule mtu wa kukata tamaa wakati ambapo changamoto inakukumba, wewe muite tu Mungu, atakuonekania. Mungu hawezi akakuacha ukateseka, hawezi akakuacha ukateseke, hawezi akakuacha ukahangaika, hawezi akakuacha ukateseka kule nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe tu, ni matumaini yako, ni kuwa na imani kwa Mungu, na yote atayatenda na yote atayaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo ligumu mbele za Bwana. Ni wewe tu kujipa imani. Wakati ambapo uko mgonjwa, jipe tu imani, mwambie Mungu, niko mgonjwa, ninaitisha uponyaji kutoka kwako, ninaitisha mwelekezo wako, ninaitisha uongozo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakuelekeza, Mungu atakuponya, hata kuacha ukaugue kila wakati. Atakuponya na ataondoa haya magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe tu kujipa imani, ni wewe kujipa matumaini kwa Bwana na kila kitu itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlilie tu wakati ambapo una shida, mwambie tu Mungu. Wakati ambapo uko na shida, mwambie tu Mungu, hili na hili limenitatiza kwa muda, hili na hili limenitesa kwa muda, na Mungu hata kuacha vile. Hatasikia maombi yako, hatasikia kilio chako, na hakika atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo neno la Mungu limetuambia ya kwamba ni wewe tu kujipa imani, ni wewe tu kujipa matumaini, na kila kitu itakuwa sawa. Hatatengeneza haya maneno, hatatengeneza haya magonjwa yote, ataiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataondoa haya magonjwa, hautagonjeka tena, hautateseka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni wewe tu kujipa imani, ni wewe tu kujiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe tu kumwambia yale yanayokutatiza, yale yanayokusumbua, na yote yataisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naamini ya kwamba siku ya leo, najua ya kwamba yeyote ambaye amekuja ameingia mahali hapa akiwa mgonjwa hataweza kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye hana changamoto, yeyote ambaye ameteseka kwa muda, siku ya leo najua ya kwamba siku ya leo ni wewe tu kuwa na imani na yote Mungu ataiwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Bwana atatenda. Siku ya leo utaweza kupokea uponyaji. Siku ya leo utaweza kufunguliwa mahali ambapo umefungwa. Kama ulikuwa umefungwa kihuduma, kama ulikuwa umefungwa uteseke, usipokee kazi, siku ya leo najua ya kwamba utaipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapokea kile chote kilichofungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo yote inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe tu kuwa na imani, ni wewe tu kujiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atatenda, hatatenda hata kuacha vile. Najua ya kwamba siku ya leo utapokea kile kilichokuwa kimepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ya kwamba siku ya leo utarejeshewa yote. Na Bwana bariki andiko.
Amen.
Nimkaribishe mishonari mwenzangu kaendelee mahali pale.
Amen. Tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba tumuite Mungu maadamu yeye anapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukisoma katika mlango, ukirudi hapo juu, soma mlango wa kwanza, sema mstari wa kwanza, sema kwamba neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia mara nyingine wakati alipokuwa bado amefungwa katika ukumbi wa walinzi. Ya kwamba Yeremia alikuwa amefungwa katika ukumbi wa walinzi, lakini neno la Mungu likamuujia. Ndiposa Kristo siku hii ya leo nakwambia ya kwamba wengi wetu tumeweza kufungwa katika magonjwa, wengi wetu tumeweza kufungwa katika visirani tofauti tofauti, wengi wetu tumeweza kufungwa na maadui zetu, lakini neno la Mungu limeweza kutujia asubuhi ya leo likatuambia ya kwamba tumuite Mungu maadamu anapatikana. Wakati ambapo umefunga, haijalishi ya kwamba umefunga kwa njia gani, haijalishi ya kwamba na mambo mangapi ambayo inakuandama, wewe muite Mungu maadamu anapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Acha tuweze kusimama. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna daktari kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna kiongozi kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna kimbilio kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna mtetezi kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, Baba yangu, asubuhi na leo Ebeneza, ukaweza Bwana kutuambia kwamba tukuite kwa sababu Mungu wa majeshi unapatikana.
Ndiyo Bwana.
Baba yangu, wakati ambapo Mungu wa majeshi tumelemewa na matatizo, akasema kwamba wewe Bwana kukuita jinsi Baba yangu ilivyo Bwana muonekania Bwana Yeremia Ebeneza alikuwa Baba yangu amefunga katika katikati ya walinzi Ebeneza.
Ndiyo Bwana.
Nasi Baba yangu siku ya leo Ebeneza, asubuhi na ya leo, Mungu wa majeshi, kuna wengi wetu wameweza Bwana kufunga na magonjwa, wengi wetu Baba yangu ameweza Bwana kutekwa na mwovu shetani, wengi wetu Baba yangu ameweza Bwana kufunga na waganga, wengi wetu Baba yangu ameweza Bwana kufunga mele zao.
Oh Bwana. Ndiyo. Oh Bwana. Ndiyo kwa jina la Yesu.
Baba yangu asubuhi na leo, Simba wa Yuda, nataka Bwana kung'oa Baba yangu ya madhabahu ya kufungaje Ebeneza, nataka Bwana kung'oa madhabahu Bwana amefunga ambayo Bwana tumeweza Bwana kufunga kwa huduma yetu Ebeneza.
Bwana. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Wengi wetu Bwana tunajikaza Bwana tuendelee Jehova Nesi, lakini Bwana mafungo Bwana naweza Bwana kutuandama Jehova.
Oh Bwana. Oh Yesu.
Haya madhabahu yote Mungu wa majeshi Ebeneza, haya mafungo yote Bwana ambayo Bwana umetufunga Ebeneza, haijalishi umetufunga na kamba aina gani, haijalishi umetufunga na minyororo aina gani.
Oh Yesu. Bwana. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu.
Baba yangu asubuhi na leo Simba wa Yuda, umeweza Bwana kutupatia.
Nafungua kwa jina la Yesu. Oh Yesu.
Uwezo na mamlaka Jehova ya kufungua na kufunga na kubomoa kila ngome ya shetani.
Ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunafungua kwa jina la Yesu.
Baba yangu, kila mifungo yote Ebeneza, kila mifungo yote Ebeneza, Ebeneza, ndani ya ile kanisa ya Simba wa Yuda, ndani ya wamama Adonai, ndani ya wazee Jehova Nisi, ndani ya watoto Ebeneza, ndani ya vijana Ebeneza.
Ee Bwana, Baba, tunafungua kwa jina la Yesu. Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Baba yangu tunafungua Ebeneza, tunafungua Baba yangu, tunafungua Yesu, tunafungua Baba yangu, tunafungua Baba yangu, tunafungua hiyo minyororo, tunafungua hiyo minyororo, tunafungua hiyo kamba, tunafungua Baba, tunafungua Yesu, tunafungua Yesu, tunafungua Baba, tunafungua Yesu, tunafungua ndani ya wazee, ndani ya wamama, ndani ya vijana, ndani ya watoto, kanisa lote Ebeneza.
Tunafungua katika jina la Yesu. Fungua, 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 fungua Yesu, fungua Bwana, fungua, fungua Yesu, fungua, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana, Baba, fungua, fungua Yesu, fungua Bwana, fungua, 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 fungua Yesu, fungua Yesu, fungua, fungua, fungua Yesu, fungua, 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 fungua Yesu, fungua, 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 fungua Bwana, fungua Bwana, jina la Yesu Kristo.
Baba, nafungua kila kona Jehova, tunafungua Baba, tunafungua Yesu. Baba fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Baba, tufungue Baba, tufungue Yesu, tufungue Baba, tufungue Baba, tufungue Baba, tufungue, tufungue Yesu, tufungue Adonai, tufungue Baba, tufungue Yesu, tufungue Ebeneza, tufungue Jehova katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako na ushindi wako Ebeneza.
Asante Bwana.
Pokea sifa na utukufu wa Bwana unaweza.
Ya Yesu.
Asante kwa wema wako Jehova Nisi.
Asante Yesu.
Asante kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu mtu aseme amen.
Amen.
Now may the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
And forevermore.
Asante.